Jimmy Manzaka, ndugu yangu kabisa, nimekuona leo namna gani ambavyo ulikuwa unatamani kumaliza safari hii kwa ushindi mkubwa ambao umehitimisha dhidi ya CR Belouizdad, lakini si haba safari mmeifuzu robo fainali. Hongereni wana Yanga.
Asante sana. Unajua hii mashindano kila mtu kwake. Yaani wewe ukilala kwako wanakulala. Sijui unaelewa? Yaani ukizubaa kwako tu imepita kwako, imekula kwako.
Kujitetea nyumbani.
Yeah, na sisi unajua Yanga tulikuwa sharp sana. Hiyo mechi ya juzi hiyo. Hiyo mechi ya juzi ndio ilikuwa final kwetu. Na ukitizama wachezaji wetu mimi nilijua kutakuwa uchovu fulani kwa sababu ile mechi walitumikisha nguvu nyingi sana, nguvu nyingi sana. Na ile mechi kwetu ndio ilikuwa final. Hata mechi ya leo kwa sababu ni kusema tu ile kuongoza ligi ndio tulikuwa na tukuongoza kundi ndio tulikuwa na imani nayo ya kusema kama Yeah, yes.
Mlikuwa mnataka mumalize juu pale.
Lakini haijatokea kwetu, lakini mechi kama hii hata leo tungeweka hata kikosi B tu. Kwa sababu tusafuzu tayari.
Yaani hao waliocheza wangepumzishwa wote.
Wangepumzisha wote, wangepumzisha wote wacheze hata wale watoto wa B ingekuwa sawa, lakini kwa kutokana tulipenda heshima yetu turudi kwenye pale kama vile tuko kwenye ligi kuu hapa Tanzania, tuko kileleni. So unajua si watu wa kileleni, lakini haijatokea leo. Na tungekutana na kileleni, ujue kama mai wangu angetukoma kwa sababu kesho ni ya kwake. So yeye angefunga kesho tungemkuta yeye. Sasa tulikuwa tumkamue kwa hali sasa ya klabu bingwa, sio ya ligi kuu ya Tanzania. Yaani tumkamue.
Bado mna kisasi kwani Jimmy?
Yaani sisi tulikuwa tunataka tumkamue mpaka rais wa CAF ajue, rais wa FIFA ajue. Lakini wametupotea kidogo, so ni bahati kwao, hamna shida. Ila mimi nashukuru sana kwa timu yangu, mambo imefanya mambo makubwa. Hiyo ni uchovu tu wa mechi hiyo, mechi tumemalizia tayari ndani ya Dar es Salaam. Ukilala kwako imekula kwako. Ila mimi namtamani sana huyo wanaita Mamelodi Sundowns.
Umemaliza.
Wote ni watoto tu.
Mamelodi Sundowns unamtamani, nafasi ya robo fainali tayari umefuzu. Wewe ukiangalia kikosi chako, matamanio sasa hivi yapo wapi?
Yoyote yule atayekuja mimi namkaribisha. Yaani yoyote yule atayekuja mimi namkaribisha, lakini nilikuwa natamani sana nipate mai wangu ama nipate Mamelodi Sundowns hapo tu. Ndio nifanye vitu vizuri.
Yaani mai wako huyo anaocheza kesho kwamba unatamani afuzu.
Huyo huyo. Ningefunga leo yeye angefunga kesho. Basi ningekutana naye, lakini iko na chance. Njoo Mungu wake amuombe Mungu sana. Na sifikiri kama kesho anaweza katoka sababu hizi timu mbili pacha hizi. Unaweza ona mimi nimefumuliwa huko naye kesho anafumuliwa hapa makirikiri hiyo.
Sawa bwana Jimmy, shukrani sana.
Shukrani sana.